Na amekataa.
Nikashindwa nitafanya aje.
Sasa wewe masaa ni 48, wewe shughulika hiyo area uone kama utapata ukweli kutoka kwake ama ndugu yako mjomba atakwambia ukweli. 8 hour hata tena imepunguka. So you need to deal on that 848 because if you don't deal on that 48 hours, me I will take my action.
Unampelekea mtoto Na unanawa kila kitu.
Na story yangu na Karo na wewe. Ah, babe, wacha tuelewane. Unanicheatingi.
Nisikucheat.
Unanicheatingi. Unajua babe, wacha nikwambie hii story unaiona ni ndogo, inaweza kuwa mbaya zaidi. Ongo. Hey, babe, wacha nikwambie. Kichwa yangu inaenda ikiruka. Niambie ukweli.
Babe, si hiyo simu si.
Hata mkutumia condom.
Hizo si message.
Ah ah, hata mtumiangi CD. If you don't bring your uncle with your mother.
Sasa hii story unataka Ah, babe, usitupe hii.
If you don't bring. Ah ah, ndio hiyo nimetupa. Okota ukitaka. Usijaribu, usijaribu, usijaribu. Tena usiniite babe.
Welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate. Msichana ameamua kuenda na sisi tukasema kama amekasirika ameenda, sisi ni akina nani? Ni kama amekuwa na uamuzi wake, si ndio? Akaona yeye ajitoa aende. Na nimefurahia venye amekuja pale ukasema huwezi utaka kumuona tena. So what we can do, it's only one thing, we will do this kuliko umepeana hiyo mama hizo 48 hours. Unajua lazima tuangalie mzizi. Mzizi wa hii mambo ni yapi? Hiyo simu uko nayo?
Simu yake niko nayo.
Leta hiyo simu. Juu Marcus amekubali. Marcus, umesema unaweza toa hiyo kitu. Utupe messages. Jaribu utupe messages tuone nini kiko ndani ya hizi simu tena. We reconfirm the text. Tuangalie tuone nini kiko ndani ya hii simu. Si ni kweli?
Nimekaa jamani.
Yeah. Weka tu like 6 months tuone kwa hiyo 6 months ama one year tuone nini kiko ndani ya hiyo messages. Wanafanya mama wanafanya unachomwa na jua na wewe unakaa light skin half kukaa kwa jua. Kabisa, si ndio? Huyu msichana mama, nikuulize na usitudanganye. Wewe una operating aje na yeye nyumbani?
Mimi unajua ule muda mrefu nimekaa sijakaa na yeye juu ameolewa.
Na baba Na baba akijua hizi vitu kutakuwaje?
Ameolewa.
Tuseme sasa baba amejua.
Sijui, sijui hata kutakuwa aje. Juu mali nikaambiwa nirudishe mali juu kila wakati baba anarudilianga mama. Hii maneno mnaijua mkiwa na msichana wako.
Wanasemanga mtoto mpumbavu ni wa nani?
Eh, ni wa mama.
Mwerevu.
Ni wa baba.
Sasa hapo ujue huyu ashakuwa wako.
Eh, sasa huyu najua nitabebeshwa.
Utabebeshwa mzigo sio?
Nitabebeshwa mzigo wenye sijui. Eh.
Sasa mama, kuna mambo yenye yalipatikana kwa hiyo simu. Na kuna mambo mengine hata siwezi soma. Si ndio ndugu yangu? Siwezi somea mama mambo kama
Msomea hiyo, somee moja mbili aone na leo nini inaendelea.
Na si eti tunafanya hivi sababu ya mama we ujue. Tunataka tupitie tujue chanzo cha hii story ni nini.
Gani?
Labda kuna watu kwa hiyo simu bado wenye wewe unge expect labda wanakuwa ama wewe unge expect.
Expect wanaweza kuwa na
So, tunataka tupitie hiyo simu yote tuangalie text za Magi.
Juu mi najiuliza maswali mingi.
Eh.
Lazima namba ya Magi iko pale, namba ya kila mtu iko pale. Tunataka tuangalie kila kitu mama.
Ndio ijulikane. Juu mimi sioni vyenye message ya mtu mwingine inaweza kaa kwa simu yangu.
Ijulikane, mama. Kabisa. Ati mtu
Hiyo sasa ndio inafanya nikae nikae ni kama naamini.
ati mtu eti anachatting na simu yangu. Eti anachatting na simu.
Unaona ieleweki hiyo?
Ni kama naamini ni mpaka nashindwa sasa nitaamini nini, Nikatae nini, juu kama message ziko kwa simu.
Wache nini?
Lakini iliwacha iletwe tuone vyenye iko.
Mambo si mazuri mama, sio?
Wacha iletwe tuone.
So mama, kitu kama hii ikifanyika kwa familia yenu, sasa ni nini inafaa ifanyike?
Ni laana sana.
Laana.
Juu sasa kulala na anko inafaa watoe mbuzi.
Na mtoto afanyiwe nini?
Wa kitamaduni.
Wewe muoaji sasa, pastor. Hii mambo kwa familia yenu.
So, unajua sasa ina shida kidogo kwa sababu inawezekana kuna hivi mila, lakini najua mimi sitapenda vitu kama hiyo kwa sababu mila itaingiaje tena, na unaona tayari ni mtu amefanya abomination mbaya.
Juu unajua kitu ya kwanza, huyu mtoto amezaliwa, awe wa anko awe wako, hatutaua tuzike.
Ni ukweli.
Eh, tutamuua huyo mtoto tumzike? Eh.
Hatuwezi ua.
Mtoto tutapea anko.
Tutapea ango. Imemaliza baba?
No.
Imemaliza?
Jadianeni kidogo muone venye mambo itakuwa before tusome hizo message.
Mtoto ndapea anko. Wacha tupee mtoto anko akae. Wewe takupatia mtoto umpelekee.
Taona venye itakuwa.
Kwa sababu sasa
Within that 48 hours umenipea.
Fanya kenye utafanya.
Lakini unaona msichana mwenyewe hakuna kitu yote amesema si ukweli, ni uongo.
Anakataa.
Mnamuwekelea. Sasa hata nashindwa niamini nani.
Na hata mwenye alisema ati ndio mwenye alitumia simu zake ameitwa hapa. Ameitwa wapi?
Wakati mliniita nilisikia mlikuwa mmeonana na yeye.
Ameitwa wapi? Alieleza kila kitu na ile vitu yenye huyu ameandika kwa simu ndio yule anaeleza. Na hata amesema vizuri.
Ndio nimemuuliza hapa, nikauliza Karo.
Hata mtoto alimwambia huyu mtoto sasa ni wake.
Nimemuuliza Karo, zile vitu zinaongelewa na huyo rafiki yake Magi Ndio zile zenye ziko kwa simu.
Ndio zile ziko wapi? Anajuaje?
Magi alijua aje uko na mimba?
Alijuaje umetoka huko?
Simu yako ikiangaliwa tunakuta message ukiambia anko uko na mimba, na ukiulizwa hii message ni za nani unasema ni za Magi. Magi mwenyewe amesema si zako. Si zake.
Na anajua vizuri wewe uko na mimba ya mjomba.
Na anajua vizuri.
Sasa unaona mtu mzuri hata anakubalingi makosa.
At least.
Lakini yeye bado anasema hakuna.
Hakuna, Nimemjaribu hapa karibu nimupige.
Na anakataa. Na amekataa.
Nikashindwa nitafanya aje.
Sasa wewe masaa ni 48, wewe shughulika hiyo area uone kama utapata ukweli kutoka kwake ama ndugu yako mjomba atakwambia ukweli.
Tutaona itakuwa aje.
Kwa sababu mimi hapo ndio nimefika, mimi siwezi ongeza kitu. Naongojea 48 hours. If not, I will work on 48 hours.
Makasi imemaliza nikujia ama bado? Oh, naleta leo leta. Leta. We? Ume succeed? Unakuja kuninyang'anya maji. Simama hapa. Mama, simama hapa. Tunataka tupitie pitie tu hii simu. Ashika hii simu ya mke wako, tuambie imetolewa password ama hapana. Angalia kila kitu, confirm. Angalia kitu hapo kwa kamera.
Imetolewa.
Uko sawa?
Eh.
Rekodi watoto sawa? Eh. Twende kurekodi watoto. Kama unataka simama huko uangalie kamera huko huko. Simamia huko.
Kwa kivuli.
Sasa ndugu yangu, tuko hapa na tunataka tusome mama message asikize vizuri. Si ndio mama? Mama, tutaanza hapa hivi. Nataka sasa niangalie mambo wa gadha wa gadha. Sasa tuanze na niandikie. Ulikuwa umeweka namba ya Magi hapa? Niandikie tuandike namba ya Magi tuone kwanza. Tuanze na Magi tuone amesave Magi nani. Anza. Tuone amesave Magi nani ndio tupite naye haraka haraka. Namba ya Magi ilikuwa ndio hiyo.
Hiyo Magi ndio best.
Ah,
Magi best ndio hiyo.
Hii ni yangu.
Ni yako ndio ya Magi.
Hii ndio namba ya Magi best sasa. So tufanye hivi, kama ndio Magi best wacha ni copy. Oh, umesema Magi best. Wacha tuandike hiyo namba ya Magi.
Ndio hiyo.
Tuone imeleta jina gani hapo. Usome namba, watu watakatia mtoto wa wenyewe. Sasa hapa na Magi amemsave friend to be. Amemsave friend to be. Na wacha tuangalie hizi message za Magi tuone wameanza kuongea aje. So tukimaliza hapo tuongee message za mtu, tuangalie message za mtu mwingine. Tukianza na message za Magi hii simu yangu inapigia mtu ndugu yangu. Ilikuwa inapigia mtu ndio umeona hiyo ilikuwa inapigia mtu. Amesave hapa friend to be. Ndugu yangu hapa msichana ameongea na Magi. Hello my friend, uko fiti? Jumamosi naenda mahali, will you be ready to take me there? Akamwambia Magi, akamuuliza where? Akamwambia kuna mahali nilikuwa niende sababu ya ile shughuli ya kazi, but sijui kama utanipeleka. Magi akamwambia sikuwa nimeprepare kwenda, but whichever kama hautakaa naweza kupeleka. Unaona? So that is a talk, friend chat. The other thing akakuja akamuuliza, okay Magi, ulisema kale ka kitu wanauza aje ndio nikutumie do ndo ukienda town kujia nayo. That one it can't make sense. Tuteremke turudi nyuma. Turudi nyuma kabisa mama, si ndio mama? Tujue ukweli. The other thing ameweza kuongea, ameuliza hapa huyu Nimepata ile text ilikuwa inatakikana. Umeona? Sikiza. Umeona? Amemwambia aje? Hai kama mama. Hope uko poa. Hii ni ya last week sasa. Usikii nimeitwa kutembelea my provider on weekend. Umesikiza? So provider, acha tuone huyu provider ni nani. Magi akamuuliza mugani, ni ule wa Juja ama ni ule mmoja najua? Akamwambia achana ule wa Juja, siku hizi aliishiwa na kakitu, na maanisha huyu wango yangu. Bro, kama ni mtu mwerefu unasikiza hii inamaanisha Kumaanisha ni watu wangapi wako pale?
Nasikia kabisa. Wawili tayari.
Mugani?
Kuna Wajuja na anko na Juja alimalizwa. Hana kitu.
Umesikiza? Wajuja alimalizwa. So ni huyu ango. Akamuuliza, kwani Wajuja siku hizi hana kakitu? Akamwambia huyu Wajuja alileta ufala ile siku nilienda huko, but mimi ni nani? Nikamfanyisha kitu akalala, nikaingia kwa banga nikatoa do zote. So sasa sioni kama ako na kitu, but the bad thing is that ali notice ni mimi nimetoa do. So hivyo ndo alinichukianga, but si kutoa do kidogo, nilitoa almost 350,000. Magi akamuuliza mbona hukuniambia? Akamwambia singekuambia sababu labda nilijua ungeniseti. Magi akamwambia mimi singekuseti cause hata after all hakuwa ananijua na sina namba yake, ningekuseti aje? Ama umesikia? Kumaanisha alikuwa na mtu Juja. Umesikiza? Na alimtolea kwa akaunti yake 3 what?
350,000
Kenyan shillings. Magi akamwambia tuachane na hayo. So unasemaje huyu the angle, the protector? Akamwambia huyu naenda kwake weekend, but vitu ananiambia hapa mimi zinanishinda. Unajua mimi ananiambia nivae sasa hizo vitu ndo sitaki kusoma mama.
Yes. Mbaya, mama akisikia atashangaa.
Aniambia nivae dash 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 ndo nikifika nimfurahishe.
Unasikia?
Ndio vitu sitaki kusoma. Umesikiza? Nivae Na anasema ni uongo.
Anasema ni uongo.
Aya, akamwambia ni sawa, wewe jipeleke, si unaendanga huko na unajua mnapelekananga venye mnapelekwa. Akasema ni sawa, but the bad thing is that hapendi tutumie protection, anapenda tuende free. Umesikiza mama? Hiyo ni conversation ya nani na nani?
Ya bibi yangu na mjomba.
Na Magi.
Magi,
Magi anaambiwa na nani?
Bibi yako.
Anaambia bibi yake kuhusu nani?
Kuhusu mjomba.
Mjomba. Umesikiza mama? Akamwambia ni sawa. So utaenda aje? Akamwambia okay, will you mind to take me there? Kwa sababu nataka tuende na Uber na I think nikimwambia tuende na Uber hatakataa. So wewe unifikishe tu kwa gate and then nakulipia Uber ya kurudi. Will you mind to take me there? Magi akamwambia I won't mind cause hata hiyo siku sitakuwa nimeboeka sana. Umesema ni lini? Akamwambia ni Friday. So kurudi ni lini? Ndarudi Sunday jioni cause mzee afaa ingie job Monday. So umesikiza mama, yafaa ingie job Monday. But akamwambia ni sawa, but unajua mimi nimeambia mzee naenda kuona mama ni msick, so usiniangushe. Umesikia? Naenda kuona Usiniangushe.
mama ni msick.
So in case mkiongea na Pati umwambie alienda kuona mama ni msick so that anaweza confirm kwako, so nishakwambia mapema aki usiniangushe. Umesikiza ndugu yangu?
Si umesikia zile pesa unasema unapeananga?
Umesikiza?
Ha? Ulikuwa unasema umepeana niletee.
Aya, akamwambia so Nifanye aje cause amenibaia hapa shopping, anasema nipelekee mama na siendi home. What can I do? Magi akamwambia hivi, na si ulisema kuna anti yako mnaongeanga na yeye? Akamwambia oh, by the way it's a good idea. Nitapelekea ule anti sister ya mamangu sababu yeye ndiye anajua hizi deal zote. Ni nani? Sister ya nani?
Yangu.
Sister yako. Ya mamangu.
Sasa Sister yako ndiye anatengeneza laini, ndugu yako ndiye anamchukua.
Uko na masisters wangapi?
Kuna masisters wanne.
Wanne. Wakubwa wadogo?
Mimi ndio mkubwa wao.
Sasa ni wadogo.
Eh.
Akamwambia nitampelekea sababu yeye ndo anajua hizi deal zote. Akamuuliza ni sawa, but we uko sure una trust huyu anti yako hata kuangusha siku moja? Akamwambia wacha nikwambie, kama anti yangu mwenyewe anajua mimi nalalanga na ango yangu na anajua Stony si wa brother yangu na hiyo kitu wa bwanangu na hiyo kitu hajai sema, hiyo kitu hajai isema. Unaona leo ndo anaweza niangusha sinzi mtoto azaliwe. Kumaanisha sister yako anafanyaje?
Ni anamconnect.
Sister yako ndo anajua.
Kwa hivyo hata sister yako huyu atahitajika. Aseme ukweli.
Eh, ni lazima hii ni kitu itavurutana.
So ni mugani?
Sasa sijui Simjui ni mugani.
Juu hajamentioniwa hapa.
Juu nasikia wote ni waine. Wote ni waine.
Sasa sijui niseme ni
Si unaona bro?
Kwa hivyo kuna mmoja.
Akamwambia ni sawa, we enda ukakulane. Magi akamwambia hivyo, we enda ukakulane, vitu zingine mimi usiniingize. We enda ufanye mambo yako as long as uko safe na uko sawa, but chunga usipate mimba ingine. Akamwambia mimi sitashughulika cause akinipea si nitatoa as long as mi amenipea do cause kuna do nimemuomba najua hata ninyima. Akamwambia ni sawa. So mama hapa ishathibitisha that wanakuanga. So hata tukisoma hizi messages sana ishathibitisha wanakuanga.
Zote ni bure kwa sababu tayari imeonyesha
Huyu ni Magi na nani?
Magi anajua mambo za Karo zote.
Magi na Karo.
Yeah.
Na hata anajua kuna auntie.
Kwa hivyo hata akisema venye anasema anajua venye
Anajua. So tutafute kidogo tena. Mam. Anti Wangare ndo nani? Anti Wangare. Kuna mtu ameseviwa hapa Anti Wangare.
Anti Wangare. Wangare ujue ni mama yangu.
Wangare ni mama yako. Na yeye amesefu Anti Wangare ama
Sijui.
Nataka tujaribu tupate huyo anti.
Ndio wewe.
Anti Wangare ni sawa. So tu open tuone wameongea nini, si ndio? Utanitembelea lini? Ehe, sioni kama nitakuja saa hizi, huku mambo yamekuwa mengi, ni kazi tu. Unajua nafanyanga kazi tao. Mbona hujaiambia watu? Sometimes things are private. Sio yeye. Kuna kitu kiko hapa.
Angalia mwingine. Ule najua naweza save ni anti, hebu angalia Anti Wambui.
Wambui.
Anti Wambui. Uangalie Natasha.
Natasha.
Eh.
Wambui na Natasha. Hao ndo wa mambo mengi basi. Umeguess the correct name Natasha.
Natasha.
Amemwambia aje? Sikiza. Wewe nikuulize, unaanza kunichezea Karo. We umeenda kwa bradhangu, mumefanya ile mambo na uwezi niambia, hata uwezi nitumia kitu. Akamwambia mimi pesa alinipea pesa kidogo. Akamwambia si mimi ndo nilikuconnect. Hata akupee dhao moja lazima unipee zangu za juu. Umeniona?
Umeona message?
So ni sister yako ndiye aliniconnect.
Natasha.
Natasha. Akamwambia mimi ndo nilikuconnect. Akamwambia ni sawa. But wewe sometimes unakuanga mjinga Karo. Last time ulifanya hivi ujinga ukapata mimba. So unataka saa hizi mambo tena iendelee kulipuka, unaenda huko kila dakika na mtu akijua, sikuwa unacheza save. Karo akamwambia mimi ucheza save, that is why hujaisikia hii kitu ikitoka mahali popote, sababu tulianza kitambo. It's okay. Alinipea hapa 15K. Will you mind nikikutumia 5K? Akamwambia it's okay. Niwekee hiyo 5K but next time ukienda huko uniambie.
Kwa hivyo
Sasa hapa mama ni nini na kitu imejithibitisha?
Hii ni ukweli.
Tafuta mjomba.
Mjomba ni lazima.
Tafuta huyo auntie.
Kai Natasha. Akamwambia sasa ndio acha kunigombanisha. Huyo ndio aliniintroduce nifanyange hii mambo, ukisema we mwenyewe utajua venye utasimamia kwa hii mambo. Akamwambia si ni sawa. Mimi nishaunda kila kitu na mimi mwenyewe najua benefit ni gani. Kwa sababu tuko na right ya kutesa huyu ango yangu atoe do, hata kama ni brother yangu anajifanyanga ako na pesa. Hii kitu ikilipuka itabidi tumuitishe pesa ama tumu expose kila mahali, ama hata sometimes ukilala naye jaribu kurekodi zile videos zinaitwanga nudes. Hizi ni nini sasa mama wanasema?
Kwa hivyo ni kitu, ni mpango iko.
Ni mpango iko.
Kuna pia mpaka chuki ndani.
So huyu Natasha anaonea ango vibaya, anatuma huyu msichana. So hizi vitu ni za kutega ango.
Tena kuharibu sana, anatuma mtoto wangu.
Kai.
Anatuma mtoto wangu. Kuharibu boma ya mtoto wangu. Tutaonana na wao.
Huyo akamwambia Sikiza.
Wote ni mpaka tuwaite hapa.
Do something.
Akamwambia mimi niko na chats zote sijai delete, na isitoshe kuna videos zenye huwa tuna record na of which siwezi tumia mtu, ni mimi tu niko nazo na nimeziweka mahali penye hata mtu akiingia kwa simu haezi zipata, but mimi mwenyewe najua nimezificha wapi. Huyo akamwambia ni sawa, but we wacha kaakaa nazo, tutajua venye tutapanga hii deal, ndo tujue venye tuta itoa, ndo ango atoe do. Mimi kitu yenye nataka kwanza, nataka anipe only 3 million, nitakuwa nimetoka block. Huyo ni Natasha ndiye anasema nitakuwa nimetoka block. Huyo akamwambia unaona sasa tutajua venye itakuwa, kwa sababu kama atauza kale kagari kake ama hatutaki kujua, as long as ako na tu plot na sisi tutajua venye tutafanya. Akamwambia ni sawa. Hata unakumbuka ile plot yenye iko Kinangop haikuwahi jua ni kama mimi niko na hizo documents na niliendanga nikazichukua.
Ni mtoto wako aliibia ango yako documents. Hakuwahi jua ni mimi niko na zile documents za Kinangop. Mimi ikilipuka najiuzia kale ka plot na mimi nakaa nayo.
Itabidi uangalie kwako kama document ziko.
Huyu akamuuliza, kwani we ushajinyakulia vitu zako zenye unafaa utoke nazo? Akamwambia, we Sidu ukikaa hapo, mimi nishachukua hata si moja, niko na title mbili za zile plot za Kinangop. Silikuwa moja ya half na ingine ni full plot, but ni ile hajawahi jua. So itakuwaje? Mimi hata nataka kujitoa kwake as long as mambo haijalipuka so far. Wanasemanga mapema ndio best. Sasa mama, hapa tunasoma nini? Surely.
Wachana nayo.
Sasa mama, mama, hapa unatetea nani?
Message zimethibitisha.
Nataka tu niambie unatetea nani?
Siwezi tetea Karo ati juu ni mtoto wangu.
Mama, unatetea nani? Sema tu kwa sababu Karo ndiye ameleta hii story zote. Mr. Patrick uko hapa. Sasa uliza mama. Hii mama ni ukweli ama ni uongo? Msiseme tunaekelea mtoto wako. Ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli juu message ziko kwa simu yake.
Sasa fight her, akwambie ukweli mwenyewe tena.
So hawa maandi utawafanyaje?
Tutawaita. Tutawaita.
Wewe mnasikizananga na Natasha?
Eh?
Mnakuanga hapo? Ya ukweli ama ya kupretend?
Huwezi jua sasa kama ni ile chini ya maji ama ni wapi.
Nani ulizana na mama? Mimi hata hizi vitu siwezi soma tena.
Yaani hii ndio simu mama. Hivi ndio vile sasa msichana wako ulinipatia.
Sasa hata makosa inazidi tu kuongezeka.
Unaona sasa ni mingi hata.
Makosa inazidi kuongezeka.
Sasa
Sasa hata ango akijua.
Ama tumsomee za ango zile.
Hata ango akijua amemuibia, amemuibia.
Na sasa tukisoma, Hakuna haja ya kusoma kwa kimelipukia hapa.
Tayari ni mingi.
Yaani mtoto amekuwa mkora.
Nani malizana mimi?
Mama sikia. Wewe unaona sikia hata shamba ako na namba ya plot.
Ameiba plot already, ako na title mbili za shamba ya brother yako mdogo, ile ya kina plot.
Wewe unaona kama hii mambo iko sawa? Unaona sasa imechimbua vitu mingi. Kwa hivyo inafaa uwe tayari sana kudeal na yeye na uhakikisha amekupatia ukweli na kuambie kila ambacho kinafanya anafanya hii tabia.
Wacha tutaita anko. Tuite huyo anti yake.
Ametaja anti yake.
Hizo message zote zitasomwa Wakikuja hapa waruke hiyo maneno.
Na amesema wote wanafanya nini?
Wakikuja hapa waruke hiyo maneno.
So unamaanisha Efana Natasha akuje?
Si ndio? Wakikuja hapa waruke hiyo maneno.
Natasha lazima akuje.
Utawasomea hizo message. Watuambie zimetoka wapi.
Yes. Na mjomba akuwe tayari kulea mtoto wake.
Watu wake. Watuambie hizo message zimetoka wapi.
Mjomba ambiwe. Mjomba ambiwe atapewa mtoto.
Sasa what is the best thing? The best thing ni mama wewe ufanye.
48 hours.
48, wewe bado unaexist in 48 hours.
Si ati bado iko hapo, ni 48 hours, hata tayari imepunguka. So you need to deal on that 848 because if you don't deal on that 48 hours, Me I will take my action.
Unampelekea mtoto. Na unanawa kila kitu.
Na story yangu na Karo na wewe.
Si mimi, ni Karo.
Na itabidi wakurudishie vitu zako zenye uliwapea.
Ah, mimi nitawachia. Nitakuachia kenye niliwapatia mimi nitawachia, lakini msichana ako na mtoto wake huyo.
Within that 48 hours tutajua venye nitafanya.
Taondokea.
Juu hapo mpaka kichwa inaniuma.
Taondokea.
Sijui nifanye aje, sijui nirukaruke, sijui nilie.
Mama, na feel umechoka. Ndugu yangu, tufanye aje?
Huyu mama sasa yeye tumempatia wakati ya kuenda kufikiria vile atafanya, alete solution.
Bro, Wacha niongee na mama kidogo tumalizane na wewe ni kurelease.
Msichana ni wake.
Sawa?
Ndio.
Ya labda mama hata mtu utampea depression.
Ongea na mama, at least kuna jambo atakwambia mwisho inaweza leta tofauti.
Mama. Tufanyaje?
Sasa mimi hata nashindwa mambo tutapeleka aje.
Mama, wacha tutafute kwa kifuli tusimame niongee nawe kidogo, si ndio? Sitaki kuchomwa na jua sana, si ndio?
Imenichoma kunichoma.
Asante mama. Twende tu hivi tutafute mahali tusimame tuongee. Kuja tu. My people, mimi nimesema thank you. Nani, wacha niongee na mama kidogo. Tupatane tu next time, labda mama tutajua kitu kuanzia pale. Tupatane next time. Bye bye.